Vipi wadau, hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya poa kwenye chochote ambacho mnafanya. Kabla sijaenda mbele, naomba nikukumbushe kwa sasa kupitia Instagram tunapatikana kwenye akaunti ya politics_east_, hiyo ndo akaunti tunapatikana, ama pia unaweza ukatupata kupitia iam_kawi_, hizo ndo akaunti tunapatikana baada ya zingine kuchukuliwa na bwana Insta.
Kama kawaida nimekuja kukujuza yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Malaika na mumewe kurudiana imekuwa ni moja kati ya stori kubwa leo.
Kwa sasa naweza kusema moja kati ya kitu ambacho kimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kikaibua stori za hapa na pale ni video ya kaka wa Diamond Platnumz Kindakindaki Ricardo Momo akiwa kwenye mahaba shata shata, mahaba ndindindi na mkewe Malaika Cute. Na of course tunafahamu kwa muda zilikuwepo story wameachana baada ya mrembo kufika mjini bana na kuanza kuona mji umekuwa wake. Mambo yalikuwa mengi sana. Kama mnakumbuka vizuri, kuna kipindi ambacho zilizuka story especially baada ya Esma Platnumz kufunguka kwamba Malaika ambaye ni mke wa kaka yake nusu, yani half brother, Ricardo Momo na Diamond Platnumz wameshia baba, lakini pia Diamond Platnumz na Esma wameshia mama. So unaweza ukaona udugu wao ni half sister half brother, ndo vitu kama hivyo. Sasa kuna kipindi ambacho Esma alifunguka na kudai mke wa kaka yake huyo ametembea na mumewe Msizwa, na stori zikawa nyingi sana zikapelekea mastori hapa na pale, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vilitokea na ikasemekana Malaika kaachana na mumewe, lakini pia aliingia zake Turuki akatengeneza liji shepu, mashallah, akapendeza kinoma noma. Alafu stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikaweza kuibuka na watu wakaanza kumpa skendo za kudeti na watu tofauti tofauti, mara Nigeria kudanga na nini na nini. Lakini sasa kilichokuja kuwashangaza watu, ghafla binivu ameonekana kuwa karibu na Ricardo Momo na ameshare video za siku ya birthday ya kwake Ricardo Momo ambayo ilifanyika siku kadhaa mbili ama tatu zilizopita, na wakasherehekea pamoja yeye na Ricardo Momo sehemu fulani hivi. Sasa akashare hizo video leo na watu wakajiuliza, ina maana hawa wawili kumbe wapo kwenye mahusiano na hawajatuambia, imekuwaje? Hiki kitu kimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakizungumzia sana wakisema mbona wanajua inajulikana walikuwa wameachana, imekuwaje wamerudiana tena hawa wawili, kuna nini ambacho kimetokea? Lakini pia bibie Malaika Cute amezikanusha hizo story na kudai hakuwahi kuachana na Ricardo Momo kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakiamini kwa social media na vitu kama hizo. Of course ni kwa sababu watu wamemuuliza sana maswali, imekuwaje? Kuna shabiki mmoja aliuliza hivi, si mlipeana taraka nyinyi, mlipeana taraka, mliachana? Naye akasema nani alikwambia sisi tuliwahi kuachana? Kwa hiyo anakanusha kwamba haijawahi kutokea yeye na Ricardo Momo kuachana, na zimekuwa tu ni stori za kusikika mitandaoni zisizokuwa na ukweli, na ukweli ni kwamba yeye na Ricardo Momo wapo sana na wataendelea kuwepo sana na hakuna ambacho kitawatenganisha. Watu wengi huko kwenye mitandao ya kijamii wameendelea kudai, jamani, vijana watafute hela, waache kushare mabinti na mapdg, kwa sababu Malaika bana ameenda huko kahangaika mwe. Mwisho wa siku akarejea tena kwa Ricardo Momo na Ricardo kampokea kwa mikono yote miwili, tena anamwonyesha mahaba ndindindi, jambo ambalo kwenye mitandao ya kijamii limegeuka gumzo na watu wanalizungumzia kinoma noma, huku pia likizifanya stori za hapa na pale kuibuka. Na of course Malaika amebidi afunguke kwamba yupo kwenye mapenzi still na mumewe Ricardo Momo baada ya kushare video hiyo akiwa anaonekana lishape lake mashallah, na watu wakaanza kumchamba hapo kwa comment section wakimwambia imekuwaje jamani, Mbona amebadilika sana? Mwanzo wakati yupo na Momo alikuwa anaonekana ni mtu wa stara zake, anavaa stara, lakini saizi bana amekuwa anajiachia sana, eh? Anajiachia kiasi cha kuonyesha maungo yake hadharani. So watu wanasema yupo sokoni akitafuta soko. Sasa anawaambia hatafuti soko, bali ameamua kuishi uhalisia wake na sio maigizo, eh? Na kusomea baadhi ya comment. Kuna huyu alimwambia, dada, stara ni jambo la msingi sana, uthamini mwili wako. Unavyovaa ni kama unatafuta soko, kama ndizi iliyomenya ikaachwa wazi. Hakuna mtu ataila, madudu yameshapita. Hapo ndio na wewe hakuna atakayekutaka. Mwanaume mwenye akili timamu lazima akuogope asiyebadilika, na unisamehe kama nimekukosea. Kuna huyu pia akamwambia, jamani umeingiwa na shetani gani? Anauliza ameingiwa na shetani gani? Kuna huyu mwingine akasema ni mwendo wa kuoga na kurudi sokoni. Kuna mwingine akasema, we dada umebadilika sana, nini kimekutokea jamani? Kuna huyu mwingine akasema ukiachika oga, pendeza, ingia sokoni. Kuna huyu amesema Ricardo Momo anakojua pazuri aisee. Kuna huyu anasema baeleze baelewe, maana balikuwa habakujui, baonyeshe baone bama. Hehe. Kuna huyu anasema da, mtihani kuachwa kubaya. Yaani umeachwa sasa hivi umeokuwa unaonyesha tu mwili wako. Wewe dada, acha kujidhalilisha, kuwadhalilisha wanawake wenzako unavyoonyesha mwili wako. Kuna mwingine anasema sasa makucha marefu kama hivyo ukinya unasafishaje? Hehe. Na anasema tusijisahau tukasahau tunapoelekea, hakika yetu sote tuko safarini. Kuna mwingine anasema rudi Uturuki dada, kaongeze pia miguu utakuwa bomba zaidi. Sasa huyo yeye anaongelea shepu, because amefanya surgery na anamwambia afanye pia ya miguu. Kuna huyu mwingine anasema Malaika, hiyo nguo haikutoshi inakubana sana. Kuna mwingine anasema mimi nikiolewa tu nitakuwa mwema sana, nikiachika naripuka akili. Huyo kasema hivyo. Kuna mwingine pia amesema sasa wewe hata mchoma macho mtoto na hizo kucha. Anamwambia atamchoma macho mtoto na hizo kucha zake. Kuna mwingine anasema toka umeongeza makalio wewe bibi unajishaua sana. Kuna mwingine anasema umesema kweli, kwa mwanaume mwenye akili timamu hawezi kukutafuta mtu kama wewe. Hehe. Kuna mwingine anasema hey beautiful, wewe dada ni mzuri, usivae mavazi kama haya, yako very cheap sana hapa SA, $5 ama 3. Pia wanapenda kuvaa wa Spanish low income wanaokuja US. Kwa hao nyumbani sisemi vibaya, kama hapo nyumbani wanawake wauni vaeni vizuri, mavazi hayo hayaonyeshi heshima. Of course comment ni nyingi sana, sitaweza kuzimaliza, lakini pia nataka tu wewe ambaye unanitizama hapo unipe comment yako hapo kwenye box la maoni, alafu kama kawaida mimi nitapita nisikie what you have in mind. Kingine sina mengi zaidi ya kukukumbusha, endelea kubaki nasi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie kwa upande wangu nitakwambia umefanya poa sana tu. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana wakati ujao. Usisahau tu over here unapendwa sana, unathaminiwa sana, japo kwa muda huu hakuna.